Ametuletea zaidi ya bilioni 2 na milioni 200 kwenye halmashauri yetu. Hayo kwa kidogo tu kwa ajili ya elimu, lakini hazikutosha, hasa kwenye shule za msingi. Kwenye sekondari tumetengeneza karibu kila mahali, lakini kwenye shule za msingi bado kuna upungufu. Alitusaidia, tumejenga shule shikizi na kweli zinang'aa. Ndio sasa hivi tumekuja hata hapa Nsalala, tunataka nazo zing'ae, iwe zile alizotupa Mheshimiwa Rais uwe ni mfano. Lakini tunakuomba na uboreshaji wa barabara zetu hapa.
Kwa jina naitwa Shira Mzee. Daraja hili hapa mbunge, naomba tuombee. Kila siku tunatengeneza hilo daraja, mbao zinabanduka zinaoza. Tunaomba mbunge, hii daraja ni kiunganisho kikubwa cha vijiji kadhaa. Hili daraja juzi tulikuwepo hapo hapo, tukawa tunajaribu kubandua mbao zilizooza na tunabadilisha kwa kuwachangisha wananchi. Tumechoka kuwachangisha wananchi, ndugu mbunge. Tunaomba utuombee hili daraja, ni kubwa sana, linaunganisha vijiji kadhaa ambavyo sitaki kuvitaja. Na hili daraja kila kunako kucha huwa tukikuta mbao zimeharibika. Kwanza nimshukuru mwenyekiti Mselewende, alituamsha siku moja tukaenda pale, waTARURA wakaja wakatukuta kweli tunabandua ambazo zimeoza na miti ya chini imeoza, lakini waTARURA wakaja wakatuunga mkono, wametengeneza hilo daraja. Najua wenye malori watapita pale na litaharibika tena. Naomba mtuombee litengenezewe kwa angalau kwa nzega, angalau kwa chuma, angalau kwa mawe. Asante.
Kwa jina naitwa Erasto Jairosi. Nitaka nisikie tamko la serikali kwa hoja iliyotamka Mheshimiwa mbunge ya kusema maeneo yetu ya shule hizi mbili tuna eneo dogo sana ambalo kweli tumebanwa viwango vya hali ya juu. Na tamko la mkuu wa wilaya hapo lilikuwa linasisitiza ni kwamba tunataka ujenzi uendelee na vizazi vinavyokuja. Hili eneo ni dogo, mkuu wa wilaya, tunakuomba kwa maombi yako kama tamko la serikali, tunaomba eneo liongezewe maeneo hapa ili tuendelee kujenga shule ambayo itakuwa ni endelevu. Asanteni.
Kiasi Mwashiwao ni mkazi wa Mbalizi. Napenda kuwapongeza waheshimiwa wetu kwa leo kututembelea. Jambo na mambo mawili ya kuomba. Jambo la kwanza ni maji ya mvua yanatutesa sana barabarani. Makorongo mengi wameaziba, maji kuelekeo haupo. Watoto wanapotoka shule hadi tuwafuate, wengine wanakuwa wameloa, wengine kuvuka kwenye maji hawawezi. Jambo langu la pili ni kuwa naomba serikali za mitaa, barabara za mitaa zimeharibika sana kwa mnyonyomoko wa maji. Maji hayana mwelekeo. Jana tumezoa maji ndani, watoto wasaidiana nao wameloa. Nilikuwa naomba tu waheshimiwa, barabara mtusaidie kuziboresha.
Kwa jina naitwa Moses Mwakibete, ni mkazi wa Mapelele, kitongoji cha Ndola. Ombi langu la kwanza, kama alivyoongea mjumbe aliyetangulia, hii barabara yetu ya kutoka pale barabarani kwenye kanisa la Moravian kushuka mpaka kwenye daraja aliyokuwa anazungumza ndugu yangu mtu wa Mungu, hii barabara tulidanganywa. Lilikuja greda likaparua parua, limetuacha mahali pabaya. Mbunge unasaidiaje? Toka hiyo barabara imetengenezwa, mbunge sielewi kama umetembelea au hujatembelea. Kwa hiyo tunaomba hiyo barabara itengenezwe. Hebu tuimarisheni hiyo barabara kama alivyoongea mama, watoto wanashindwa kupita.
Ndugu zangu, kuhusu barabara, niseme nisiseme? Daraja la machinjioni, si machinjio ya nguruwe yale. Ndugu zangu, na kwanza niwashukuru Mheshimiwa DC, tumshukuru sana sana diwani, hebu tumpigie makofi. Amefanya kazi kubwa, amenishirikisha na mimi nimeona kazi yako nikiwa bungeni. Na kushukuru sana, ndivyo inavyotakiwa. Kazi za maendeleo hazihitaji kadi ya harusi. Wewe ukiona kuna maendeleo, wewe mwenyewe nenda pale. Na mimi baada ya kuona vile, nimeongea na Mheshimiwa Rais. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Rais Ameahidi atatujengea daraja kubwa zaidi la lile la barabara kuu, daraja kubwa la kuunganisha Utengule na Nsalala. Rais Samia oye! Niseme nisiseme? Vile vile ametupa kilomita 30 za barabara za lami za mitaa yote ya Mbalizi. Hebu tumpigie makofi.